Hey, leo niko na mashemeji, niko na mawifi, niko na wakwe, niko na wale washenga wale ambao wana kuoga na maneno. Sasa kuna kipindi ambacho wanandoa au watu wako kwenye mahusiano wamekaa maybe kwa muda fulani. Sasa hizo pressure ambazo mnakuwaga mnazileta kwenye ndoa za watu, kwa nini hampati mtoto? Mmekaa muda mrefu, kwa nini mtoto hapatikani? Ase, mnaboa na mnapoteza sana concentration na watu. Watu kuna muda wanakaa na concentrate, watafute life. Kuna muda wanakaa waweze kuwaza namna gani ya kuweza ku move on na maisha yao, lakini mnakaa mna discuss namna gani ya watoto wanachelewa kufika. Mmeambiwa kwamba watu wanataka tu watoto kila dakika watakapokuwa wameoana. Sometimes watu wanaamua tu kupoa kwanza na maisha yao. Sasa wewe unapokuja na pressure, oh, umri unaenda, kwa nini mbona mtoto hapatikani? No, kwanza unapoteza concentration na una frustrate ya watu. Amini tu kwamba Mungu ndo anayeamua kwamba muda gani mtoto apatikane kwenye ndoa ya mtu yoyote yule, na sio maneno yako yenye pressure pressure ya kusumbua watu vichwani mwa watu. Kausha, yaani tulia wewe mwenyewe. Kama una ndoa yako, umepata watoto, umejaliwa, kausha. Usitake kuingiza maneno yako kwenye familia za watu. Watu wanaishi kwa furaha zao, wanaishi kwa plani zao. Usitake plani zako ndio zitumike kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kitaalamu tu kwanza, mnavyokuwa mnaendelea kuingiza maneno ya watu kwa mke kwamba na unachelewa kupata mtoto, unachelewa kupata mtoto, hii issue inamuaffect mpaka hormone, mfumo wake wa hormone zinavyokuwa zinaweza kuoperate za uzazi zinaanza kuwa affected. Namna gani zinaweza zikawa affected? Kipindi ambacho unaanza kuingiza maneno yako kwamba oh, unachelewa kupata mtoto, na yeye pia anaanza kuingiza hizo pressure zake kichwani mwake, anaanza kuwaza maybe ni nachelewa, ngoja nifanye, ngoja nifanye. Sasa na mume wake pia naye akiingiza pressure, anaanza kumpressurize huyo mwanamke, anaanza kupata stress, anaanza kuingiza mawazo kwamba maybe na matatizo, maybe na nini, kumbe mtoto wa mtu hana shida kabisa, ila ni maneno yenu tu ya uchawi ambayo mnakuwa mnamletea. Please and please, waacheni watu watafute watoto wao ndani ya ndoa zao kwa muda wao na Mwenyezi Mungu atakavyokuwa anawabariki. Please. So cha msingi, kama wewe mama, wewe dada ambaye unakuwa umepata changamoto ya hiyo mawifi, mashemeji, kina wako wanakuwa na kupressurize kuhusiana na kupata mtoto, nikwambie tu kwanza, amini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Mungu ndiye anayetupa watoto, Mungu ndiye anayetupa kila kitu. Alafu cha pili, angalia kwamba mimi na mista wangu hatujapendana kwa ajili ya kupata watoto, ila tumependana ili tuweze kuishi kama baba na mke. Lakini hakikisha kwamba ambapo unakuwa unajikubali kwamba mimi niko sahihi na mista wangu yuko sahihi. Kama kuna changamoto yoyote, angalau mmekaa labda maybe mwaka mmoja kwenye ndoa pasipo kupata mtoto, hapo wote wa pamoja na shauri muweze kufika kwenye kituo cha afya ambako mkaweze kufanyiwa check up. Kama baba angaliwe sperm zake zinatoka kiasi gani, movement zake zinaenda kiasi gani, ana uwezo wa kuproduce mbegu za kiume kiasi gani. Kwa hiyo baba, usijihakikishe tu kwamba kwa sababu watu tunakuwa sisi wanaume tunajihakikishia haki kwamba sisi hatuna shida, lakini wanaume pia tuna shida. Inawezekana tunakuwa na mbegu chache, inawezekana tunakuwa na mbegu ambazo hazitembei, zinakuwa zina mbegu ambazo hazina mikia, tuna mbegu hazina vichwa, mbegu tuna produce ambazo hazina fluid ya kutosha kuweza kulikimbilia yai. Kwa hiyo sisi wanaume pia tuna uwezo wa kuweza kusababisha mwanamke asipate ujauzito. Wanawake pia tutakapokuwa tunaanza kufight kuweza kutafuta mtoto, tuhakikishe kabisa kwamba tunaenda kuangalia kwamba kama hatuna changamoto zozote zile za kiafya, kuanzia kwenye mlango wa kizazi, kwenye mji wa mimba, kwenye fallopian tubes, zile mirija ya uzazi mpaka kwenye ovary. Swala la homoni pia ni swala muhimu sana kuweza kupatikana kwa ujauzito. Kwa hiyo endapo homoni zikawa ziko zimevurugika kutokana na stress zinazokuwa zinapatikana, inaweza ikasababisha mimba inaenda kutungishwa, baba na mama wote hamna shida, lakini mfumo tu ule wa homoni jinsi ya kupokea nao uko sawa. Issue inapokuja kutokea, baba anaingiza mbegu zake vizuri, mama unatoa yai lako vizuri kwenye Fallopian tubes zinatungishwa yai vizuri, mimba inatungishwa, inataka kurudi kwenda kwenye uterus iweze kujitungisha na iweze kukua, inakuta mama ana msongo wa mawazo, ule mji wa kuweza kumpokea yule mtoto na uweze kukua unakuta unaporomoka kutokana na mawazo. Hii kweli nilivyofanya hii sex leo, itawezekana mimba ikaingia. Tayari mwili unaanza kusema labda inaingia, labda itatoka, labda itaingia, labda itatoka. Mwisho wa siku ule mji unashindwa kujijenga, mwisho wa siku mimba inatoka. Kwa hiyo tuhakikishe tu tunakuwa very free, tusifanye mapenzi kama tuko kwenye hiyo hali. Usifanye mapenzi kwamba leo natakiwa ni seksi, siku ya hatari nipate mtoto. Ukifanya hivyo mwili unaanza ku stress. Fanya tu kwa kurelax. Ndio maana watoto wengi wa shule au sekondari ni rahisi sana kuwapata mimba, kwa sababu wao wanafanya mapenzi kama ni sehemu ya starehe, sio sehemu ya kutafuta mtoto. Ndio maana inakuwa very easy, very simple, najikuta tu mimba imeingia. Lakini wewe unaitafuta mimba sasa, unajikuta una concentrate mpaka mwili una stress na mtoto hapatikani. Mimi ni Dr. Chilo, hii ni Afya Update. Tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.
Hii ni Afya Update na Dr. Chilo. Dr. Chilo. Dr. Chilo.